Msisitizo wetu ulikuwa ni kuzuia rushwa katika miradi mbalimbali inayoendelea katika mkoa wetu wa Shinyanga, pamoja na kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo lengo lake ni kushirikisha wadau wengi zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Katika kipindi husika, mkoa wa Shinyanga katika kipindi hicho ilifanya udhibiti wa vitendo vya rushwa. Hatua tuliofikia, kwa sababu zile hela tulikuja kukuta zimeingizwa kwenye akaunti tofauti ambayo inatumika kwa shughuli mbalimbali tofauti tofauti. Niwahakikishie kwamba nimeomba ukaguzi maalum wa akaunti hiyo kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali. Ameshapelekewa maombi hayo na una uhakika muda wote atafika. Akishafanya ukaguzi wa hiyo akaunti, na sisi tunamalizia uchunguzi wetu. Kutokana na umuhimu wa kilimo kwa taifa katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii, serikali imekuwa ikiandaa miongozo mbalimbali ya utekelezaji wa shughuli za kilimo, ambapo kati ya miongozo hiyo ni mwongozo wa utekelezaji wa mpango wa ruzuku ya mbolea msimu wa 22/23, ambapo serikali imelenga kupunguza makali ya bei ya mbolea, kuongeza uzalishaji, kuimarisha usalama wa chakula pamoja na upatikanaji wa malighafi za viwandani. Ipo mianya katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa mwongozo ambayo inaweza kutumika kuwanufaisha baadhi ya wadau. Hivyo basi, baada ya kubaini uwepo wa mianya hiyo, TAKUKURU Shinyanga ilifanya uchambuzi wa mfumo wa utoaji pembejeo na mbolea za ruzuku katika kata tatu za wilaya ya Kahama ambazo ni Zongomera, Busoka na Mwenda Kulima, na kubaini mapungufu katika zoezi hilo la ugawaji wa pembejeo za ruzuku. Baada ya mapungufu hayo kubainika, tulitoa mapendekezo kisha kukaa kikao cha washa na kuwashirikisha wahusika wa utekelezaji wa zoezi hilo na kuwekeana maazimio ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi na kupelekea zoezi hilo kufanyika kwa utaratibu uliokuwa umeweka.